Yo, ladies and gentlemen, kama kawa Truth Watchdog hapa hivi nakuleteaga ukweli ukipendo na meza ukikataa tunakumezesha. Kwani iko nini? Na tuko na ka evidence all the way from Zanzibar. Da, yani tuko Dar es Salaam hapa. Ukisikia Kiswahili changu kimekuwa kizuri bwana, jamani, itabidi umezoea kwa sababu yani hapa vitu vinaenda tu fresh fresh. So kuna mambo mengi tu yanaendelea. Mazee, nimekuwa kujienjoy huko, nimeitwa by the way just entertainment, kujifurahisha kwa kusema ukweli. Alafu of course kwa video mimi hufuatilia hawa ndugu zangu karibu, nikaona kwamba Ayubu amerudi na kwao ni Dar es Salaam. Sasa nikasema lazima nichukue nafasi hii ya ku make sure kwamba namtafuta yeye, namtafuta na ndugu yake, labda atamleta hapa, huwezi kujua. Nimtafute nimuulize, hey bro, tunachiki umezungumza pale, yale yote unazungumza ni ukweli ama pia umekuwa True K in a way unamwekelea? Ndio maana nimekuja nikamuita nimsikize. Ni aje bro?
Niko fiti.
Uko fresh?
Nashukuru Mungu niko fresh kabisa.
Pole sana, mwanzo niliona kuna video umefanya ukasema kwamba macho yanaumiza kidogo, shida ni gani?
Yalinipokea sana macho, kulikuwa na ugonjwa wa macho Dar es Salaam nzima.
Okay.
So nilipofika tu hivi yakanidaka. Kwa hiyo ndo nikawa vile, lakini nashukuru Mungu niko salama. Kwanza niseme karibu sana Dar es Salaam.
Nashukuru.
Nimefurahi kukuona. Ya Mungu mengi tulitafutana sana lakini ya Mungu mengi, na Mungu anapanga na sisi tunapanga.
Kweli.
So nimefurahi sana kukuona.
Familia iko salama?
Familia iko salama kabisa, nashukuru Mungu.
I hope hakushikwa na ugonjwa wa macho.
Yani cha ajabu ni mimi peke yangu. Na ule ugonjwa wa macho ni hatari sana, yani hata nikikuangalia hivi ilikuwa lazima udake, lazima udake.
Unawasha. Wow.
Lakini cha ajabu watoto wako sawa, mama yuko sawa, wako salama kabisa.
Kwa hivyo sio bangi. Unajua unaweza kuwa umekuja hapo ukapiga miti pale mabangi.
Sio bangi, ni ugonjwa wa macho. Yeah.
Okay. Bro, actually the purpose tumekutafuta ni kwa sababu ya mambo mengi sana yamefanyika. Na mimi sipendi kukuwa judge wa kitu, napenda nikuwe part ya hicho kitu na process.
Ni kweli. Kweli kweli. Ni kweli.
Mimi kwanza nafurahia kwamba ulikuja mwenyewe kwa channel yako na ukazungumza ukweli. Mimi nilikuwa tu kuchukua ka video hapo.
Yeah.
Ayubu ameongea wasee, fikeni pale.
Yeah.
Ayubu amebonga. Ni kitu gani kimekusukuma bro ukaamua mwisho wa dhambi ni mauti, wacha niseme ukweli?
Ni kweli. Kwanza niseme kwamba Biblia inasema kwamba afichaye dhambi zake huyo hawezi kufanikiwa. Na sio tu kufanikiwa, hawezi kufanikiwa kabisa kabisa. Sasa nilikaa chini nikajiuliza, kwa sababu unajua maamuzi hayajagi siku moja, ama huwezi tu kalala ukasema tu ngoja nifanye kitu fulani kulingana na jinsi ambavyo mambo yalikuwa yametokea. Kwa hiyo nilikaa chini nikawaza, nikaona hapana, hakuna haja ya kukaa na uongo, hakuna haja ya kuishi na uongo. Lazima tu nitoke niwaeleze watu kwamba ilikuwa ni acting na yote yaliyofanyika basi yalifanyika hivi. So ndio maana nikaamua kutoka na kuongea ukweli.
Mwanzo True K alitokea na kutishia watu kwamba ukija kuongea, nikaona wengi wenye hamtaki kuongea.
Yeah.
Wewe hichi kilikufanyikia?
Mimi hajai kunitishia, lakini ninaweza kutolea ushahidi kwamba kuhusu kutishia watu, hiyo ni ukweli. Kwa sababu unajua mtu anaweza kawa hakutishi, lakini anaongea maneno fulani ambayo we mwenyewe ukiwa mtu mzima unajua kabisa huyu anamaanisha nini. Maana tukiwa tuna act, alisema Victor aliniletea jeuli fulani kwa sababu ya pesa, alikuwa anakula pesa si na nini, akasema kwamba alimuweka ndani, kitu kama hicho, alimuweka ndani. Sasa alivyosema vile hakuniambia direct kwamba hata wewe mwenyewe ukifanya hivyo nitakuweka ndani. Umeshaona hiyo kitu?
Lakini hawakuzungumzia.
Lakini ameshasema kwa kumaanisha mimi kama mtu mzima nikajua tu kabisa huyu jamaa anamaanisha kitu fulani. So kama kuna watu walitishiwa, hilo ni jambo ambalo ni la ukweli, ni la ukweli.
Oh.
Yeah.
Sawa, kuna kitu kingine bro, nataka ukonfirmia hapa watu.
Naam. Yeah.
Unajua wakati imetokea kwamba Ayubu amedungwa kisu, ni sikuwa nimekujua sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa nikawa na fikra, mbona mtu adungwe kisu alafu mna shoot video badala ya kumpeleka OC?
Yeah. Yeah.
Hilo ndo lilikuwa swali la kwanza. La pili, mtu amwage damu, ukiangalia ile video ni dakika ngapi? Kama 30 plus. So 30 minutes mko pale kuchukua video bala mpeleke mtu OC. Unajua ingekuwa kama kitu ya dakika 2, ingekuwa umechukua ka evidence tukapeleka mtu OC.
Ni kweli. Ni kweli.
30 minutes. Alafu hospitali mnakaa ni kama nyinyi ndio madaktari tena.
Yeah.
Nyinyi ndio mnashoot hata kuliko matibabu.
Kuliko matibabu.
Ulidungwa kisu bro?
Kuhusiana na kudungwa kisu, hiyo lazima niongee ukweli kwamba sikudungwa kisu. Hakuna kisu, hakuna kutekwa.
Hakuna kitu chochote. Yaani kiufupi hakuna kisu. Mimi sijadungwa kisu. Na niombe tu msamaha tu kwamba kwa sababu tulidanganya. Unajua watu wanaweza kwa walijisikia vibaya alafu wakakuombea vibaya kwamba kama alidanganya basi itokee cha lazima. Kwa hiyo niombe msamaha, niseme mtusamee, ilikuwa ni acting. Na kama mwenye alicreate hicho kitu, kama bado anaendelea kusema kwamba ilikuwa sisi tunamharibia jina, ajue tu kabisa kwamba sisi ndio tulikuwa mastering hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni acting na mimi sikudungwa kisu. Maana Ayubu ndio mimi, hakuna Ayubu mwingine. Ayubu ndio mimi na hakuna chochote.
Kwa hivyo hata mke wako akatoa nguo, yeye niangalie gubafu ni kama umedungwa ule mshale wa Yesu, hakuna alama.
Hakuna baba, hakuna kitu hapo.
Uongo mtupu.
Ah, si nakwambia.
Sasa halafu kuna kitu kingine kabla hatujaenda sana.
Naam.
Kuna voice note yako moja nilikutana nayo.
Yes.
Jamaa kwa ananiambia, Truth Watchdog, nataka ufikie Ayubu, kama unaweza nisaidia na namba ya Ayubu tafadhali, kwa sababu kuna hii voice note inaendelea na mimi nataka kumsaidia, lakini je, ameninyima namba.
Naam. Naam.
Amenipatia namba nikatuma sijui ya shilingi 50 nikapata nakuja Dennis Mweni.
Dennis Mweni. Naam.
Namba ya Ayubu ndaipataje?
Naam.
Kuna hiyo voice ambayo ulikuwa unasema, kamanda, kama unaweza kunisaidia ya hapa marent nimelemewa, story story hizi.
Yes. Naam.
Hiyo voice note ulitumia yeye ama ulimtumia atumie watu?
Mimi nilikuwa nimemtumia, nilikuwa na shida ya ukweli. Katikati ya acting tukiendelea, nilikuwa na shida ya ukweli kabisa. Nikiwa na, yani nilipewa siku moja tu kwamba usipolipwa leo tunakufungia nyumba, lakini stima zilikuwa zimezimwa. Kwa hiyo mimi kwa sababu yeye ndo alikuwa bosi wangu kwa wakati huo na mimi ndio namuona na uwezo kwa wakati huo, nikasema hakuna mtu mwingine wa kumkopa pesa ama wa kumuomba pesa zaidi yake yeye. So nikakaa hivi, my wife anasema sasa tutafanyaje? Nikasema kwa sababu tunafanya kazi na Jay, acha niweze kumtumia kumuomba Jay. So mimi nikamtumia audio. Nikamwambia kamanda, mimi nina shida, nafungiwa nyumba huku, hata nani nishazimiwa nani stima huku nishakatiwa. Kwa hiyo kama unaweza kunisaidia, kwa sababu tunaendelea kufanya kazi, tunaendelea kupiga hizo ma episode, basi hizo 200, 100, 300, 300, 400, 400 ambazo unatupatiaga unihesabie.
Uona kazi.
Kumaanisha hizo ni kama episode kama sikosei 20. Umeona, nipige free ndio nimalize deni.
Ndio umalize deni.
So yeye akaisikiliza, akunijibu siku hiyo, akanijibu kesho yake. Akaniambia pole, nilikuwa nimeisikiliza voice yako. Nimeona kwamba kweli unahitaji nikusaidie.
Kwa akakurushia voice note.
Umeona? Akanirushia voice note. Si kama ulisikiliza ile ambayo nani.
Ya hiyo ndio ya pili nilikuja kuisikiza.
So akaniambia niko na idea, wewe fanya hivi, nirekodie audio venye tu uliniambia. Achana na hii. Nikamwambia situtumie hiyo. Achana na hii. Nirekodie voice sasa.
Yaani
Ukielezea vizuri.
kwa hivyo hii voice yako ilikuwa ikuwe ni kama evidence kwamba umekubali utamregeshea pesa, yani pesa yake itakatwa pale.
Yes.
Lakini akaona idea ingine.
Yes. Umeona, akawa na idea nyingine.
Aha.
Umeona? Na mimi kabisa kabisa nilikuwa nakopa pesa ili niweze kulipa nyumba. Kwa hiyo yeye ndo akaniambia kwamba rekodi hiyo voice. Ukirekodi hiyo voice wewe nitumie, kwa sababu kuna rafiki zangu si wawili si mmoja, niweze kuwatumia, alafu wakijichanga changa basi nitakucheki. So ilikuwa hivyo.
Unajua hiyo voice note ilitumiwa watu zaidi ya 100.
Serious.
Na zaidi ya 100 waliweza kutoa pesa nyingi. Kuna yule aliniambia kwamba alitoa 30,000.
We?
Kuna yule alikuwa anataka kukusetia studio kwa sababu alikuwa anasema nimechoka kumtumia pesa aende studio na aendi studio. Sasa nataka ajenge studio yake yenye kufanya mziki wa Injili. Unajua kuna pesa kama hizo ambazo sijui kama ulizipata.
Sijaipata hizo pesa. Hata hivi penyewe unasema natamani uniconnect na huyo mtu. Maybe anaweza kuwa na roho ya kunisaidia na akanisaidia pia. Sijawahi jua hivyo vitu.
Tafadhali, the lady who was interested kufanya nini?
Sijawahi jua.
Kumsaidia Ayubu. Hii ni namba yake hapa, nitaweka hapa kitu kama sekunde 5. Tafadhali make sure una reach out kwake directly kwa sababu kupata namba yake si ndio ilikuwa shida. Basi hapa namba yake iko, kama unataka aendelee na kazi ya Mungu kuimba nyimbo za Injili, aendelee kufanya hivyo please. Napata messages mingi sana, so nikisema nitakuja nikutafute wewe uliyekuwa umeniulizia kuhusu Ayubu, nitakuwa nakudanganya. Kwa hiyo tafadhali just make sure you pick this number and reach out to Ayubu directly. Yeah. So wakati bro uli realize kwamba sauti yako inatumika, ni kwa vile ulisikia kwangu ama ulikuwa ushajua kuna vile sauti yako imetumika kwengine?
Yeah. Sijawahi kujua.
Mi aliniambia tu nitatumia, kuna wamama wawili nitawatumia. So sijai kujua kama kuna inaweza kutumika namna hiyo, sijai kujua.
Sauti yako iliomba watu wengi sana.
So ilipokuja kutumika, ulipokuja kuiposti wewe, nikashangaa sasa mpaka imepostiwa, kumaanisha kuna watu wengi sana waliipata hiyo nani voice. So sijai kujua kabisa.
Ya watu wengi, kina mama na hata wanaume wapo tu ambao walitumika kwa sauti yako tu, najua Ayubu, najua kuna shida na sijui mbona alikuwa anafika mahali anasema mmekuwa watu wabaya, mmekuwa wazimu. Kwani mkiact kwa True K mnakuwa wazimu?
Mimi sijai kujua kwa sababu hizi kazi zina siri nzito. So siwezi kujua nini kinafanyika. Kwa sababu mimi mwenyewe tukiwa tunaendelea, mwishoni huko nilikuja nikakonda. Sijui ni mawazo, mimi sielewi. Nilikonda.
Hata Victor.
Na ndio maana hata wakati kuna watu nilikuwa nawaambia, nikiwaambia kwamba ni ukweli ni nani jamani, zile zilikuwa acting, kwa sababu unajua mi kuongea ukweli sikuanza tu kutoka, nilianza chini chini. Watu wakinipigia nawaambia, kwa sababu huku kwingine nilikuwa nasikia uoga. So watu wengine ilikuwa ni ngumu sana sana kumwambia kwamba ilikuwa ni acting. Anakuuliza mbona wewe wakati unapelekwa OC ulikonda na yenyewe ni acting? Namwambia ilitokea hivyo, so ni hivyo.
Sasa ukiwaambia ni acting, hao wanaona ni kama unamwekelea, je, wanaenda tena wanamwambia.
Yaani ni ngumu, inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ni ngumu sana, ni lazima muongee mara mbili, mara tatu, mara nne, siku mfululizo, wakuulize maswali mpaka warizike, ndio wajue kwamba kweli ilikuwa ni acting. Lakini bila hivyo hawakubali.
Na sasa ilikujaje ikabidi umuhusishe mke wako na watoto wako?
Hawakubali. Kuhusiana na kuact, yani ilikuwa hivi, ndio tupate idea ya kwenda kwa Jay. My wife anaamini sana katika kipaji changu na amekuwa akijisikia vibaya sana kwamba una kipaji kikubwa vipi, nani utampata ambaye anaweza kukusaidia hata kupini tu nani, kupini tu link yako kwa channel yake ndio at least watu wakujue. So walikuwa wanafahamiana na Jay wakiwa wana hustle huko, wakiwa wanauza, Jay akiwa anauza matunda, my wife alikuwa siku hizo anauza mayai, so walikuwa wanafahamiana, na ukumbuke pia ni Wakamba. Akanipa idea akasema, nilipotezana na Jay miaka mingi, tulikuwa tunafanya biashara pamoja, lakini nimemuona kwa YouTube na nimemuona amekuwa anajulikana, hebu kama tunaweza kumtafuta akakusaidia kupini cha nani, kupini link yako kwa channel yake, kupini si kuact. So si tukaanza hiyo nani, tukampigia Jay, tukamtafuta. Baada ya kumtafuta akatuita sasa tuongee, mnatakaje? Kamwambia mimi ni mwimbaji na natamani utusaidie, lakini my wife sana ndio alikuwa anamuongelesha kwa sababu wanafahamiana, tusaidie na hivi na vile. So tulipoongea na Jay nikamwambia mimi ni msanii, natamani kupata company kama ya kwako, at least niweze kusogea. Kaniambia usaidizi kwa namna hiyo itakuwa ni ngumu, yaani tu kwamba tumefahamiana alafu nikupini itakuwa ni ngumu.
Noma.
Itakuwa ni ngumu, yaani ni lazima tu, yaani kwamba we upate na mimi nipate.
So you must give. Na hapo ukajipata umeanza.
Sasa nikajipata nimeanza, katoa idea lazima tufanye hivi kama uko serious.
Ayubu, wewe ni mtu wa Mungu. Ile kitu najiuliza, haukuombea hili swala like, Mungu nisaidie tu kama ni unajua, haukuliombea Mungu akufungue labda kujua ukweli?
Yeah. Okay, iko hivi, nataka niongee na nifundishe kitu hapa kwamba unapokuwa katika hali ya maombi unatakiwa kuwa makini sana na kusikiliza sauti ya Mungu, sababu unaweza kuwa maombi ukaomba ukasikia sauti kikwambia, ukasikia sauti Mungu akikuongelesha kwamba nitakutumia destiny helper. Umeshaelewa?
Yeah.
Na ukumbuke shetani pia sometimes anakuaga, Biblia inasema yani tuseme anakuaga haraka kumjibu mtu, kumuonyesha kwamba hiki ni kitu kizuri.
Kinawezekana.
Umeona? Lakini kumbe yawezekana kumbe kikawa sio kitu kizuri. So katika ile hali ya kuhitaji, wakati anatokea ndugu yangu, mimi nikajua tu sasa huu ndo msa.
Sawa.
So hata hiki chenye tunakwenda ukifanya na chenyewe maybe ndio njia hii. Umeona? Lakini mimi nikiwa naenda kule sikuwa na idea kwamba tunaenda ku act, sikuwa na idea kwamba okay tuna act. Ni kweli imetokea act. Lakini sikuwa na idea kwamba nini kitafanyika tena mbele. Umeona? Lakini kuna kitu pia nikizungumze kwamba kuhusiana na hiyo kudungwa kisu.
Ukumbuke wakati analeta hiyo idea ya kudungwa kisu, nilikataa kwanza. Maana yeye alikuwa anataka nipigwe kama ile ya Moha, ile ya kichwa. Nikamwambia ndugu yangu, hii ni noma. Ukisema ya kichwa sasa hapo, yani bora, unajua mimi nikasema, yani bora hata useme tu uambie watu niliteguka mkono. Hii ni ukweli, hata kama ananiangalia, najua atajua kabisa Ayubu ameongea ukweli. Umeona, nikasema hapana, yani bora, yani hata kama kweli, unajua sasa pale ni sheria, hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya. Maana umesaini mkataba kwamba hakuna kutoa siri za kampuni. Ukijifanya jeuli, unaona Kipruno ndio yule. Umeshaelewa hiyo kitu. So
Kipruno alikuwa hapo.
sasa atashindwaje kuwa hapo? Maana mara kidogo ameshaingia ofisini, huyu ni officer. Sasa utashindaje kumjua?
Unaingia maji.
Utashindaje kumjua? Kwa hiyo akaleta hiyo idea, kujitoa siwezi, kutoka kusema siwezi, yani kukimbia siwezi, kusema kwamba nitatoka niwaambie jamani, yani nimeingiwa na baridi ile mbaya, sasa nafanyaje? Nikamwambia ndugu yangu, niko nchi ya kigeni kwanza, hiyo ndio ilikuwa inanitia baridi sana.
Alafu uko nchi ya kigeni.
Nitafanyaje? Nikamwambia ndugu yangu, fanya hivi, yani at least waambie hata watu nimeteguka mkono. Nimeteguka mkono, yani isiwe kama kitu. Akasema wewe tulia, usinifundishe nini? Usinifundishe kazi, hii michezo ni sisi tunaijua. Ikabidi nitulie. Sasa ikabidi nianze kufikiria kwamba okay. Yawezekana maana movie tunaonaga mpaka Sterling anapigwa risasi mpaka anataka kufa na anafufuka baadaye. Sasa hebu acha tu tuendelee. Umeona? Sasa sikuwa na idea yoyote ya kwamba jamaa kumbe katika hilo swala ana target. Mimi kiukweli sikuwa na hiyo nani. So ikawa venye imekuwa. Akasema tutaipiga kwanza nani ya kichwa. Hiyo ya kichwa nikapangua. Akasema ya kichwa hapana. Kwa sababu ya kichwa sasa unanitengenezea mazingira nisikuwe natembea. Umeona? Ije ya tumbo. Da, tumbo haya basi, kwa sababu maybe naweza kuwa najificha na nguo haya. Lakini sasa maswali yako hivi, mimi ni msanii.
Kweli.
Unajua kuna wachungaji wananiwatch hapa na kuna wachungaji walikuwa wananifuatilia kwamba Ayubu amedungwa na kisu na Mungu amemponya kwa haraka. Kumaanisha watanialika niende kwenye madhabahu zao nitoe ushuhuda. Sasa utatoaje ushuhuda wa uongo? Utasimama ukiwa na ujasiri? Nikawa na mawazo nitafanyaje. Lakini sasa kwa sababu tumejiingiza
Na mmelipiwa rent.
na tumelipiwa rent boss.
Sasa lazima.
Lakini ni ya mkopo ujue.
What?
Ni ya mkopo, ukumbuke ilikuwa nimekopa. Umeona? So ikawa venye imekuwa, so tukapambana hapo na nini, mara tukajikuta inabidi ipigwe hiyo ya tumbo sasa, hiyo acting. So ilikuwa hivyo.
So mlipakwa nini? Ile ilikuwa ni tomato sauce, nyanya, kilikuwa nini hicho?
Hiyo inaitwa nini? Funikala ama nini?
Food color.
Na tomato I think kitu kama hicho.
Amuliweka unga ngano. Kwa sababu by the way, unaona nilijiuliza maswali mengi sana.
Yeah.
Nyinyi mtu anadungwa, unachukua 30 minutes kufanya video kabla umpeleke OC.
Hospitali, yeah.
Hii namna gani? Mbona mko serious? Then kitu kingine nikajiuliza, okay, tuseme amedungwa na amechukua 30 minutes ku act.
Yeah.
Mbona Ayubu mikono yake haina damu, damu haijaspill huko kwengine, ni hapa tu.
Yeah.
Na zilikuwa kupambana.
Yeah.
Basi kungekuwa na madamu huku na kule.
Yeah.
Hii ni gani hii? Ati hapo ameanguka pa ndo hiyo damu.
Bana.
Nikajiambia hapana, hii mnatu enjoy. Sasa kitu kingine kiliniudhi kidogo ni ile mlitumia watoto wako kuja hospitalini.
Yeah. Yeah, hiyo ilikuwa mbaya.
Hicho kitu ndio kilifanya nikasema hii kesi siwachilii and I will find justice for those kids.
Yeah. Yeah.
Because kwa kweli hawa watoto hawahusiki.
Ni kweli, kweli.
Nani alikuja na hii idea?
Ni yeye mwenyewe. Alikuja nayo mwenyewe, na maana unajua katika, yani watu wanaweza wasikuhurumie wewe mtu mzima, lakini ukigusa watoto ni kitu kingine kabisa.
Oh, ukiwa na watoto.
So ilikuwa ni kuongeza tamu.
So kwa hiyo utajiri wa Jay pia umetokana na watoto wako.
Yaani sio pia umetokana na watoto wangu, kwa sababu hata malipo yenyewe alikuwa alipi watoto wangu. Ina maana alikuwa ananilipa mimi 500, mama watoto 500, watoto walikuwa walipwi. Umeona hiyo kitu? Kwa hiyo naweza nikasema utajiri wake umetokana na watoto wangu, kwa sababu kwanza watoto wangu niko sure kabisa 99% watu walikuwa wanahurumia watoto.
Walikuwa wanatoa kwa sababu kumehusika watoto, so lazima tusaidie.
Kabisa, yani kwanza kama baba ameumia, watoto wataishi na nani? Kwa lazima watu wahurumie watoto na vitu kama hivyo.
Haya. Unajua kuna story naambia hapa watu kwamba tuliwahi kukutana wewe na True K,
Yeah.
Kioko na mimi. Ikawa pale tumekuja kuzungumza maneno.
Yes.
Bro, ambia watu, unajua nasema kwamba jamaa alikuwa anataka kunihonga.
Ndio.
Masimu ya kazima.
Yeah.
Hebu elezea watu, wanafikiria labda nini mara yangu ya kwanza. Tumepatana mara ya pili wa Kenya.
Hii ni mara ya pili.
Na wakati tulikutana Ayubu alikuwa mkonde, ametulia, yani mpaka nikamuuliza wewe ndo nani? Kaniambia Ayubu. Hebu ambia watu kitu kilifanyika hiyo siku.
Ni ukweli hiyo siku tulikutana, na niseme tu ukweli kwamba hii ni mara yangu ya pili kukutana, na ni Mungu ametukutanisha kwa sababu hata wewe maybe haukuwa na wazo kama tutakuja kukutana huko.
Huko siko na watu.
Kwa hiyo ni ukweli, siku hiyo tulikuwa tumekuja na Jay kuja kukuona, na ilikuwa ni swala la kuja kukunyamazisha utulie, kwa sababu zile ni biashara za watu. Kwa nini unachokonoa biashara za watu? So naweza nikasema nikaconfess kabisa kwamba tulikutana na mpango ulikuwa ni kukunyamazisha. Maana unajua biashara mtu hawezi kukubali yani kuona biashara yake inashuka. Nafikiri hata yeye mwenyewe alisema kwenye content yake kwamba anasikia uchungu kuona biashara yake inashuka. Kwa hiyo lazima angetumia mbinu zozote zile kuhakikisha kwamba anampata mtu ambaye anakwamisha biashara.
Haya, je, akaja tukaongea huko ndani, najua wewe hukujua. Alikuwa amekwambia wazo lote la kwamba atakuwa ananipatia pesa ni nyamaza.
Mimi nilimuuliza mmekubaliana vipi? Akaniambia kwamba kuna pesa inatakiwa nimpatie ndio anyamaze. Yeah, so ilikuwa hivyo.
So hukujua hata ni pesa ngapi.
Sikujua ni pesa ngapi, nikamuuliza kwa sababu si lazima niwe serious na hicho kitu kwa sababu ni kitu ambacho kinamsaidia. Nikamuuliza ilikuwa amekuitisha shingapi? Akaniambia ni pesa fulani. So sikujua ni shingapi.
Haya, hebu ambia watu nini kilifanyika na masimu wakati ilifika ni kutoa pesa.
Kitu cha ajabu ni kwamba tulipofika pale ndio pesa, kipindi cha wewe kupewa pesa sasa, simu zote zilizimwa. Yaani zilizimika. Kwa maana chaji ziliisha, simu ziliisha moto. Zikaisha. So tukasema itabidi sasa tumeenda maana simu zimeshazimwa. Kwa hiyo ikawa hivyo.
So sasa sijui kama huo ni muujiza ulifanyika maana Mungu hakutaka transaction i take place ama ni mashetani.
Zilizimika.
Lakini simu ziliisha moto zote nne na zikazima kabisa kabisa.
Ziliisha moto kabisa. Kweli.
So this is the second time I'm meeting and then it's also funny, but then kuna vitu zinafanyika unapata zingine ni kama miujiza.
Na.
Tulikutana na wewe kwa nchi yangu mara ya kwanza, mara ya pili nimekutana na wewe kwa nchi yako.
Kwa nchi yangu.
Maajabu ya Mungu haya. So guys, me what I want is not to judge these people.
Na.
They were actors. They were used, okay, in one way or another. Talking of being used, bro, how come you gave out your details, line yako itumike?
Unajua yeye nafikiria kwanza yeye alisema hiyo ni sheria ya ofisi. Sheria ya ofisi ni kwamba lazima kila kitu kitumike cha ofisi. Nikamwambia inawezekanaje? Inawezekanaje? Akasema hiyo ni lazima. Sasa mbona watu wana communicate na mimi? Basi hata kama hutaki pesa nani tuikule sisi, basi tupatie, basi nipatie hata simu. Maana kuna watu walikuwa na laumu. Kuna sometimes nilikuwa nashika hivi simu ile ambayo nilikuwa naitumia sasa kwa ofisi yake. Unapata watu wamecomment hapo. Wanasema Ayubu wewe ni mjinga sana. Tunataka tukusaidie na wewe hata ushiki simu, haujibu hata meseji. Ukumbuke saa hiyo ikifika usiku simu inalala kwake. Kama niko kwangu ina maana simu ipo kwake. Kama kuna watu wanapiga kumaanisha kwamba Ayubu hayupo.
Kwa hivyo hata yeye mwenyewe hawezi kushika.
Hata yeye mwenyewe kuna sometimes anashika, kuna wakati hashiki, anaiacha hivyo. So watu wanatuma pesa, hakuna asante. Na mimi kuwapata hao watu sasa inakuwa ni ngumu. Kuna wakati kafika mahali sasa unajua unaanza kutafutwa mpaka na wachungaji wanataka ku-invite ukaimbe na vitu kama hivyo wakualike. Unajaribu kumwambia basi nipatie hata namba basi. Nipatie hata namba at least nifanye huduma basi. Kama watu wananihitaji huduma, nifanye huduma. Wewe baki na pesa zako, kwa sababu hata mkataba wangu mimi na yeye ulikuwa sio wa pesa. Ulikuwa ni mimi niende pale nifanye chenye kipo, Anisaidie kupandisha subscribers 50,000, 50K. Umeona? Niondoke zangu. Ndio maana sikuwa na ugomvi naye sana wa pesa, kwa sababu mkataba wangu ulikuwa sio wa pesa. Hii hayo mambo ya kudungwa na kisu ndio aitishe pesa, mimi huko nilikuwa si mawazo yangu, ni ya kwake. Sasa basi nipatie hata namba. Umeona? Nipatie hata namba basi nikomeketi na watu. Wakinitafuta kwenye huduma niende. Wakinihitaji mahali niende. Namba na haupewi hata namba.
Sasa maybe kitu cha mwisho. Mimi singetaka uanze kwanza na kuomba mafan msamaha kwa sababu kila mtu ako na akili zake pale, na unajua umekuja ukasema ukweli, watu wanataka wamekuwa hao ndio judges.
Yeah. Yeah.
Lazima ahukumiwe, lazima afanywe kitu. So kabla uombe msamaha mafans, mimi ningependa uombe watoto msamaha. Hii video itakuwa pale na watoto wako siku moja watakuja kuona hii video. So hawa ndio ningependa uombe msamaha.
Kwanza niseme mnisamee sana Jordan pamoja na Jarini. Mnisamee sana. Baba yenu nilikuwa natafuta njia na namna ya kuweza kujitafuta kama baba. Unajua ukiwa kama baba kuna namna unajaribu kuwaza juu ya watoto kwamba nitafanya nini ndio niweze kutengeneza msingi kwa watoto. Lakini katika kutafuta tunakutana na tunaangukia kwenye mikono mibaya, tunafanya mambo mabaya hata ambayo hatukutegemea ama hatukupanga kwa sababu tu ya kuwatafutia. Kwa hiyo mnisamee, kama siku Mungu akija kujalia mkakua mkakutana na hii video, msikilize tu sauti ya baba yenu na muone kwamba niliwaomba msamaha. Mnisamee sana watoto wangu Jarini na Jordan, nawapenda sana sana, lakini mjue nilikuwa katika njia ya kuwatafutia na nawapenda sana.
Asante sana wazee, hiyo ndio kitu cha maana na hiyo ndio imefanya nikutafute TZ ili uje uambie tu watoto samahani, kwa sababu mafans at the end of the day watakuja, watakupenda, watakuchukia, lakini watoto wako hawezi kukuchukia.
Naam, naam.
Kwa hiyo huo msamaha naomba pia mafans please, nitaweka hapa link ya Ayubu. Alikuwa anatafuta subscribers pumbavu, ikatumia hiyo kama opportunity ya kumnyanyasa zaidi. Kwa hiyo tafadhali link hapa hivi, subscribe hapa, alafu hizi video zangu mimi tumia bro.
Asante.
Hautawahi kula strike.
Nashukuru sana.
Tumia video zangu.
Nashukuru, nashukuru.
Grow your channel na nakubless.
Naam, naam.
Iwahi fika 50K hiyo ulikuwa naomba.
Nashukuru sana.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana bro.
Mungu akubariki.
Asante, karibu tena Tanzania.
Asante.
Huku mashamba ni bei rahisi.
Tunakuja kununua.
Na ulisema umeoa?
Natafuta.
Karibu Tanzania.
Asante sana.